Habari za muda huu wajasiriamali wenzangu pamoja na wapambanaji, karibuni katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ kupata maujanja mbalimbali na mafunzo mbalimbali. Tunawakaribisha kwa wapambanaji wote, wajasiriamali wote kujifunza kupitia sisi, na leo nimekuja kuwafundisha jinsi ya uandaaji wa Sea Moss Jelly au tunaweza kusema jeli ya mwani. Jeli ya mwani ambayo unaweza ukaitumia kwa matumizi mbalimbali. Unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutengenezea shampoo, ila pia unaweza ukaitumia kwa kupaka tu yenyewe kama yenyewe, ila pia unaweza ukaitumia kwa kuiandaa na kuifanya, yani mwingine anaitumia kwa matumizi ya kula pia, kwa sababu huu ni mwani na mwani una virutubisho vingi sana, yani vingi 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 vya kutosha. Unasaidia sana kwenye maradhi mbalimbali, mfano maradhi ya fangasi, minyoo, yani inasaidia maradhi mengi sana. Sasa leo nitaka nikuonyeshe jinsi ambavyo una uwezo ukauandaa mwani ili upate kutengeneza bidhaa zako mbalimbali. Unaweza ukatengenezea kwa bidhaa ya shampoo, ndio leo nakutengenezea jeli hii. Na kama hujasubscribe channel yetu pendwa ya FAM-TZ, tunakuomba support yako ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa hatua ya kwanza itakubidi uoshe vizuri mwani wako. Ukishamaliza kuuosha, utatumia ndimu kama hivi, utakatia ndimu. Ukishamaliza kukatia ndimu, utauhifadhi vizuri. Utakamulia ndimu ya kutosha. Hii ndimu inasaidia mambo mengi sana katika mwani, kwa sababu mwani una harufu kali sana ambayo inatokana na yenyewe kwa harufu ya bahari. Nadhani wanaojua mwani vizuri wanaofahamu harufu yake. Kwa hiyo kuna mwingine pia anashindwa kuitumia kutokana na ile harufu yake. Kwa hiyo unapotumia ndimu ni njia mzuri ambayo inakata ile harufu ya ule mwani na inapunguza kwa asilimia kubwa sana, mpaka mtu unaweza ukatengeneza tu jeli yake na ukapata kuitumia kwa matumizi ya kula ama kunani kupaka mwilini kama kipodozi fulani. Ila pia unaweza ukatumia yani katika kula huku unaweza ukatengenezea mfano sambusa, nini, bidhaa mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia pia. Kwa hatua nyingine inayofuata, ukimaliza kutia ndimu yako utauacha kwa muda masaa kama 12 hivi ukiwa umeufunika. Masaa 12 yakipita, utauchukua, utauosha tena na maji vizuri na utauweka jikoni kwa ajili ya kunini, kuchemsha ili upate ile jeli yake. Ila kuna namna mbalimbali za watu kuutumia huu mwani na jinsi ya utengenezaji wake. Kwa leo mimi nafundisha hii, ila kuna njia nyingine ambayo mwingine akishamaliza kuuosha kama hivi, yeye hauweki jikoni. Atachukua blender na ataublendi umwani. Akisha ublendi, akimaliza atachuja, akiuchuja vizuri atauchukua na kuhifadhi kwenye friji na atakuwa anautumia mwenyewe kwa matumizi yake ambayo aliyeutengeneza umwani kwa matumizi yake mbalimbali, na atakuwa anatumia kidogo kidogo mpaka utapoisha. Na ni vizuri zaidi kama ukisha ublendi au kama huu ukisha uchemsha, unaona hali yake kama hivyo, uzito uzito, ukiuchuja ni vizuri ukauhifadhi katika chupa, yani chombo ambacho chenye athiri ya kioo fulani, maana ndio unakuwa vizuri zaidi na utapendeza zaidi mwani wako. Kwa hiyo na kama kuna watu ambao wanahitaji mwani pia anaweza akawasiliana na sisi akaupata. Tunapatikana katika mkoa wa Lindi, na namba za simu anaweza akatupata kwa namba ya simu 0623 19 12 38, ila pia ana uwezo akatupata kwa 0773 90 99 32. Anaweza akatupata na akaupata huu mwani pia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ. Asanteni na karibuni sana.